La Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa ya kuomba kwa ajili ya kila kitu kilichozuiwa, kila kitu kilichocheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona Mungu akizungumza kwamba lile neno atakalolisema katika ile Ezekieli sura ya 12 na ule mstari wa 25, anasema neno nitakalolinena halitacheleweshwa tena. Neno nitakalolisema halitacheleweshwa tena, halitakawilishwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo kuna neno Mungu amelisema kuhusu maisha yako, kuna neno Mungu amelisema kuhusu kibali chako, kuhusu nafasi yako, kuhusu heshima yako. Kuna neno Mungu amelisema. Anasema, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, wewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo, nitalinena na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Haijalishi kwenye mazingira ya namna gani, hilo neno nitalitimiza. Anasema hilo neno nitalitimiza. Kwa hiyo kama neno lililosemwa ni kwamba mwaka 2024 unatakiwa kuinuliwa, hilo neno linatakiwa kutimizwa. Kama neno lililosemwa ni kwamba majira ya kuonekana, majira ya kustawi ndio haya, hilo neno lazima lifanye nini? Litimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema halitakawilishwa tena. Alafu unaposoma kwenye ule mstari wa 27, leo natamani tutazame ule mstari wa 27. Anasema, mwanadamu, tazama hao wa nyumba ya Israeli. Tazama hao wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Kwa sababu haya maneno Mungu alikuwa anazungumza kwa kinywa cha nabii Ezekiel kwamba neno ninalolinena litatimizwa, halitacheleweshwa. Lakini kuna watu ambao wakawa wanaenda kinyume cha ule unabii unaoachiliwa. Na wanasema nini? Wanasema hayo maneno anayoyasema, hayo maono ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Kuna namna Mungu akikusemesha kitu, kuna sauti zingine nazo zinainuka zinaanza kufanya nini? Kusema hiki kitu sidhani kama ni cha leo. Kwa hiyo kuna sauti na nyingine inaanza na yenyewe kusema, sijui kama hiki kitu huyu mtumishi anachokiongea ni cha sasa, sijui kama huo muujiza wangu unaweza ukatokea leo. Na ndicho kilichotokea. Watu wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Angalia mstari wa 28, anasema basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena. Hakuna cha kusema ni ya mbali sana. Hakuna cha kusema oh, sidhani kama ni kitu cha leo. Hakuna cha kusema sidhani kama naweza nikatembea kwenye hii baraka leo. Kuna wakati Mungu anakusemesha mlango wako unatakiwa kufunguka. Kuna wakati Mungu anakusemesha kibali chako kinatakiwa kuonekana. Kuna wakati Mungu anakusemesha unatakiwa kuinuka sasa, unatakiwa kwenda hatua sasa, unatakiwa kuchukua hatua sasa. Moja ya vitu vigumu sana kunapokuwa kuna roho za upinzani au kunapokuwa na roho za giza zinazomchelewesha mtu, moja ya kitu kigumu sana ambacho huwa kinatokea ni kuchukua hatua juu ya kile kitu Mungu alichofanya nini, alichokisema. Kwa sababu bado zile roho za giza zinakuwa zinapambana, bado zile roho za giza zinakuwa zinapambana. Usitoke, usione, usichukue hatua, kisiwe chepesi kwako. Kwa hiyo hata kama kuna muujiza wa kukusaidia, Hata kama kuna muujiza wa kukusaidia, bado unaona hiki kitu sio cha leo, hiki kitu sio cha leo. Alafu kuna sauti nakwambia inawezekana ni kitu cha mwakani, mwaka kesho haujawahi kufika. Bwana asifiwe. Kila mwaka una mwaka kesho, kila mwaka una mwaka kesho, kila mwaka una mwaka kesho. Kwa hiyo mwaka kesho haujawahi kufanya nini? Haujawahi kufika. Na ndio maana maandiko yanasema wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika sasa. Kesho haijawahi kufika, haijawahi kufika. Kila leo ina kesho, kila leo ina kesho, kila leo ina kesho. Kwa kuna wakati unaweza ukajikuta unasema hiki kitu inawezekana kinaweza kikawa kinatakiwa kuanzia kesho. Kinaweza kikawa ikifika kesho unaona tena kuna kesho tena, ikifika kesho unaona kuna kesho tena. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakusemesha na nguvu zake zinashuka, lakini ibilisi anapambana kukuonyesha sio kitu cha leo. Bwana asifiwe. Na Bwana akaugeuze huo uteka katika jina la Yesu, ili ukaone kinachotakiwa kuzaliwa kinatakiwa kuzaliwa, kinachotakiwa kutokea kinatakiwa kutokea. Kwa hiyo wakati Mungu anasema hili neno nitakalolinena halitakawilishwa tena, halitacheleweshwa tena, wakatokea watu wa kusema hiki kitu anachokisema bado ni kwa ajili ya wakati ujao. Na ndicho kitu alichokuwa anasema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo. Ni kweli huyu mtumishi anaongea point, lakini sidhani kama ni kwa ajili ya sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sidhani kama hii milango inatakiwa kufunguka leo. Sidhani kweli kama natakiwa huu uponyaji utakuja tu. Sidhani kama natakiwa kuponywa leo. Ni kweli milango yangu itafunguka, lakini sidhani kama inafunguka saa hizi. Yaani kitu gani ibilisi anachopambana nacho? Anapambana imani yako isije kachukua hatua. Usije ukamdai Mungu kitu cha sasa, kitu cha wakati, kitu kinachotakiwa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linapotumwa, linatumwa lina package ya kukusaidia kuvuka saa hiyo, kutoka saa hiyo, kwenda hatua saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alipotazama mioyo yao, hawa watu wanasemaje? Haya maono ni ya nyakati zijazo. Hiki kitu ambacho huyu mtumishi anaongea ni cha kesho, ni cha wakati unaokuja. Maana alisema wao husema haya ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Angalia kitu Mungu alichoingilia kati, akawaambia basi uwaambie, ndivyo anavyosema kwenye mstari wa 28, uwaambie Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena. Hakuna tena siku nyingi zijazo. Nimekuwa nikinena afu kunatokea nguvu za kuchelewesha. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ezekiel, waambie kile nilichokinena hakitacheleweshwa tena, hakitazuiwa tena, hakitakutana na misukosuko tena, kile nilichokinena. Kwa hiyo akamwambia basi waambie Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja. Hayatakawilishwa tena hata moja. Sasa fuatilia, ni nini Mungu amesema na wewe kuhusu mwaka huu? Ni nini Mungu amesema na wewe kuhusu uchumi wako mwaka huu? Ni nini Mungu amesema na wewe kuhusiana na familia yako mwaka huu? Ni nini Mungu amesema na wewe kuhusiana na ndoa yako mwaka huu? Kuhusiana na watoto mwaka huu? Kwa sababu kuna neno Mungu amelisema. Kuna neno Mungu amelisema. Au amelisema kwa ndoto, au amelisema kwa maono, au amelisema kupitia watumishi wake, au amesema nini Mungu amesema juu yako? Okay. Baada ya Mungu kusema nini, shetani naye akasema. Maana kumbuka hiki kitu kitakusaidia. Mungu akisema, shetani naye huwa anakuja anafanya nini? Anasema. Mungu akiweka jambo lake, shetani naye anakuja anaweka jambo lake. Kwa sababu Mungu akishasema, amesema. Na amesema lile neno analolisema atalitimiza. Tunakwenda sawa? Lakini Mungu ili atimize alichokisema, lazima wewe uchukue hatua juu ya kitu Mungu alichofanya nini?
Alichokisema. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na hapo ndipo unapohitaji neema ya kuvuka. Kwa hiyo anasema maneno yangu hayatakawilishwa tena. Yanakawilishwaga na nani? Yanacheleweshwaga na nani? Yanacheleweshwaga na ufalme wa giza. Kwa sababu kitu Mungu alichokisema kuhusu maisha yako, shetani hawezi kukifurahia. Baraka Mungu aliyoiachilia juu ya maisha yako, shetani hawezi kuipenda. Kibali Mungu alichokiachilia juu ya mwaka huu, shetani hawezi kukifurahia. Atapambana mchana na usiku kuhakikisha anazuia kisitokee, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kukuchelewesha. Kazi ya Ibilisi ni kukufanya ukae kwenye eneo lile lile siku zote. Kazi ya Ibilisi ni kuhakikisha huo utukufu unaoachiliwa juu yako hauonekani. Hiyo neema inayoachiliwa juu yako haionekani, kwa sababu kuna kitu cha tofauti cha ziada kinachoachiliwa unapoanza kutembea kwenye lile neno ambalo Mungu amefanya nini? Amelisema. Kwa kama Mungu amesema neno la uponyaji, shetani hawezi akapenda uponyaji. Atahakikisha analichelewesha. Analichelewesha wapi? Analichelewesha kwenye fikra zako. Kamuulize Petro, atakusaidia kujua kilichotokea siku ile wakati wanaingia kwenye ule mlango mzuri. Biblia inasema kulikuwa na kiwete pale. Ni kiwete tangu kuzaliwa. Na kila wakati alikuwa akiomba nini? Akiomba sadaka. Kila wakati alikuwa akiomba sadaka. Leo hii wakina Petro wanaingia, wanapoingia pale wanamkuta yule kiwete amekaa pale akitegemea kupata hela au dhahabu kutoka kwao. Petro akasema, leo hakuna fedha, leo hakuna dhahabu, nilicho nacho leo ndicho nikupacho. Kiwete akili yake inamwambia kama una hela, una dhahabu, sasa unataka kunipa nini? Maana mimi ninachotaka hapa ni hela, ni dhahabu. Na amezoea, anapataga kitu cha namna hiyo. Lakini leo Mungu anataka kuachilia kitu cha tofauti. Mungu anataka kumpa kitu kitakachobadilisha mfumo wake wa maisha, kitu kitakachobadilisha mfumo wake wa kuomba. Asiombeombe tena, asikae pale mlangoni tena. Lakini pamoja na kwamba anamwambia leo nina kitu cha tofauti cha kukupa, yule kiwete anamshangaa tu, ni kitu gani hicho? Ni kitu gani hicho? Angalia, ili hicho kitu ambacho huyu mtumishi wa Mungu anataka kukiachilia kiwe halisi, nini Petro alifanya? Ilibidi ashike mkono. Alimwambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Akumwambia inuka uende akiwa anamtazama namna hii. Alimwambia inuka uende akimshika mkono na kumkokota. Maana unatakiwa uende. Yaani akili inatakiwa ielewe kwamba sasa hivi kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Akili inatakiwa ijue kabisa sasa hivi ninavutwa, nisipojiinua nitaanguka. Petro alishika ule mkono, inuka, inuka. Anaposema inuka huko anamshika mkono, kitu gani anachokitafuta? Anataka akili, anataka ufahamu, anataka kila kitu kinachohusu mwili kielewe kwamba kuna jambo jipya linatokea. Na ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Unapoomba pia na akili yako iwe inafanya kazi, kwamba ninapomaliza kuomba haya maombi, Mungu nataka kuona kikifanyika, kikizaliwa, kikitokea. Na kama kuna aina fulani ya hatua ulikuwa uzichukui, unapotoka kwenye maombi nenda kachukue na zile hatua. Kwa nini? Kwa sababu ulichokiomba kimeshakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno linaposemwa au neno linapoachiliwa, usije ukafikiri ili neno likisemwa hapa ndio linakuwa limemaliza. Neno likiachiliwa linakutanaga na upinzani eti. Huo upinzani linakutana nao wapi? Kwenye kichwa chako. Linakutana na upinzani kwenye fikra zako. Linakutana na upinzani kwenye mifumo yako ya kimaisha. Na hiki kitu ndio maana lazima ukifahamu. Ndio maana unaposoma kwenye ile Wakorinto wa pili, utaona hicho kitu anaeleza vizuri sana kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 10 ule mstari wa 4 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo angalia hivyo vitu anavyosema. Anasema Anasema sisi hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Ila silaha za vita vyetu sisi zina uwezo katika Mungu. Na kwa sababu zina uwezo katika Mungu zinadili na ngome. Lakini ili uangushe ngome ya ugonjwa uliopo, ili uangushe ngome ya umaskini uliopo, ili uangushe ngome ya mateso yaliyopo, lazima kwanza udili na nini? Na fikra. Anasema tukiangusha mawazo. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja linakutana na ngome ya mawazo yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Linapokuja linakutana na mawazo yako. Mawazo yako yamesimama hivi kama ngao. Kwa hiyo neno linapokuja linakutana na mawazo yako, linakutana na fikra zako, linakutana na mitazamo yako. Kwa hiyo neno lazima ulipe nafasi ya kupangua hayo mawazo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kwa hiyo sio mawazo peke yake, na vitu vingine vimeinukaga huko ndani yako. Alafu anasema kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa kuna vitu vingine neno likija, shetani naye anainua elimu zingine kinyume cha elimu ya nani? Kinyume cha elimu ya Mungu. Wewe utapona huu ugonjwa wakati daktari alishasema. Kinyume cha elimu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe utapata hizi hela na hali yenyewe ya uchumi hii. Wewe huo mlango utafunguka na mazingira yenyewe haya. Kwa kunakuwa na elimu nyingine kinyume cha elimu ya Mungu imesimama pale. Sasa mtumishi wa Mungu Ezekiel kasema, katoa huo unabii kwamba yale yaliyokuwa yanacheleweshwa hayatacheleweshwa tena. Lile neno lilipofika kwenye fikra za watoto wa Mungu likakutana na upinzani. Upinzani upi? Haya maneno anayoyasema huyu mtumishi, bado sana. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu ikabidi arudi mara ya pili. Ezekiel, waeleze, waambie hivi, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatacheleweshwa tena. Maana nimesikia wanachosema kwenye mioyo yao. Nimesikia wanachokisema kwenye mioyo yao. Waambie maneno yangu hayatacheleweshwa tena hata moja. Hata moja. Kila nilichokipanga kwa ajili ya mwaka huu 2024 kitatokea kama nilivyosema. Waeleze halitacheleweshwa hata moja. Kila neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana. Kwa kuna vitu vimeshasema na kuna vitu Mungu anaendelea kuvisema, na anasema vile vitu anavyovisema vyote vitafanikiwa. Na mimi nakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Kila neno lililosemwa kuhusu maisha yako likafanikiwe katika jina la Yesu, lisicheleweshwe hata moja. Kile kitu Mungu alichokisema juu ya mwaka huu kikasimame katika jina la Yesu, kisicheleweshwe hata kimoja. Kile kitu ambacho Bwana anataka kukuvusha, Bwana akakuvushe. Hiyo madhabahu inayotenda kazi, inayoshindana, inayopambana ikaanguke kwa jina la Yesu. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunateka nyara kila fikra zilizoinuliwa na madhabahu za giza, zilizoinuliwa na madhabahu za uchawi, hizo fikra zilizosimama kupangua lile neno la Mungu linalokuja ndani yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaangusha hizo fikra, tunaangusha hayo mawazo, tunaangusha huo ugumu, tunaangusha huo ubaya ambao umeinuliwa. Huo ugumu umekuja kwa ajili ya nini? Kukuzuia wewe, kwa sababu lile neno linapokuja linakuja na nguvu. Sikiliza, Biblia inasema hivi, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena lijepesi kuyatambua mawazo, linaweza likagawanya vitu mbalimbali. Hili neno lina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hilo neno lisicheleweshwe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lisicheleweshwe tena. Ile Waibrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi, roho na mwili, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hilo neno hilo linaweza kugawanya, linaweza kugawanya. Anasema linaweza kugawanya. Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, vitu Vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake. Lakini kitu gani nachotaka uone? Li hai tena lina. Kwa hiyo Ibilisi akishajua hili neno linakuja ndani yako, linao uhai, maanake linaweza likaenda likauisha vitu kwenye uchumi wa mtu. Neno linaweza likaenda likauisha afya kwenye maisha ya mtu. Neno linaweza likaenda likauisha mahusiano. Neno linaweza likaenda likauisha mifumo ya kifamilia. Kwa nini? Liko hai. Manake nini? Manake likikutana na kitu chochote kilichokufa linaweza kukiamsha. Ndio maana isikusumbue nini kimekufa kwenye maisha yako. Hakikisha hicho kilichokufa kinakutana na neno la Mungu. Neno la Mungu linapofika linaamsha. Neno la Mungu linapofika, na ndio maana kafuatilie. Ibilisi hataki watu wakutane na neno la Mungu. Yuko tayari wakutane na vitu vingine, lakini wasikutane na neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu kazi yake ni kuamsha, kazi yake ni kuhuisha. Liko hai. Biblia inasema liko hai, liko hai, liko hai. Alafu linayo nguvu. Na ndio maana unaona akisema hilo neno halitazuiwa tena, halitacheleweshwa tena. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna upinzani ambao umesimama kuzuia. Sasa angalia, upinzani mkubwa ulioko leo ni kwenye fikra zetu. Ndio upinzani mkubwa ulioko. Kwa Mungu akizungumza habari ya kukutoa eneo fulani ambalo umezuiwa muda mrefu, fikra zinakataa. Fikra zikikataa, lile neno linakosa mahali pa kufanya kazi. Mungu akizungumza habari ya kukupeleka hatua, fikra zinagoma. Kwa hiyo lile neno linakuwa limezuiwa. Kwa hiyo Ibilisi anapambana mchana na usiku, neno hilo lisipate kibali, lisipate nafasi. Hilo neno ambalo Mungu amelisema lisipate kibali, lisipate nafasi. Leo katika jina la Yesu, hiyo ngome ikaanguke, yoyote ambayo imesimama mahali popote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huo mkono wa Bwana ukawe juu yako. Na kila kitu Mungu alichokisema juu ya maisha yako mwaka huu, kisizuiwe tena, kisicheleweshwe tena. Madhabahu zozote zilizosimama zikaanguke kwa jina la Yesu, na huo mkono wa Bwana ukakushike. Hata kama uko kwenye level ya yule kiwete kwamba uelewi kinachoendelea, Bwana akakuinulie mtu wa kukushika mkono na kukwambia leo unainuka, leo unatembea. Hakuna kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Yatosha ulipokaa kwenye hili eneo. Ni saa yako ya kupona tena, ni saa yako ya kusimama tena, ni saa yako ya kuchukua hatua tena, maana amesema hilo neno halitazuiwa hata moja, halitazuiwa hata moja. Kila alichokisema kinaenda kutokea, kinaenda kusimama. Mwamini Bwana Yesu. Usiangalie ugumu uliopo, usiangalie watu waliokuzunguka, usiangalie mazingira yaliyopo. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Na ukishamwamini Bwana, chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Yuko tayari kukutetea. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya ibada hii. Kumbuka, kabla hujaachilia sadaka, hakikisha unaisemesha hiyo sadaka kwamba Mungu, ninapoachilia hii sadaka, ninaachilia na nguvu zako, ninaachilia na uwepo wako, ninaachilia na neema yako ya kunisaidia. Kitu chochote ambacho kimezuiwa, kitu chochote ambacho kimecheleweshwa, kitu chochote ambacho ibilisi amekizuia kwenye fikra zangu, ninakiteka nyara leo katika jina la Yesu. Chochote ambacho ibilisi amesimama nacho leo ninakiteka nyara katika jina la Yesu, kwamba Bwana, mkono wako ukawe pamoja nami. Nataka kuvuka, nataka kwenda hatua nyingine. Baba, wewe umesema kile kitu ulichokinena hakitacheleweshwa tena. Umesema chochote ulichokikusudia kwa ajili yangu mwezi huu wa saba kikazaliwe mwezi wa saba. Chochote ulichokikusudia kwa ajili yangu, chochote ulichokikusudia kwa ajili yangu mwaka huu kikatokee mwaka huu. Nitie nguvu kwenye eneo ambalo Bwana Yesu nimekuwa dhaifu. Nisaidie kwenye eneo ambalo Bwana Yesu unajua sijafanya ninachotakiwa kufanya. Kwa unang'ang'ana na ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, fungua macho yangu kama yamefungwa, fungua fikra zangu kama zimezuiwa. Elimu zingine ambazo ni kinyume cha elimu yako zisipate nafasi, zisipate nafasi ya kunizuia. Nikutazame wewe peke yako ukiniokoa, nikutazame peke yako ukinisaidia. Huyu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na anajibu kwa moto. Tunapoliita jina lake anaitika. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Kwa damu ya Yesu, kila mamlaka, kila uovu, kila ubaya, kila hila zilizonizunguka ili kuzuia kile kilichokusudiwa kisitokee, kisitimie kwa wakati, kwa majira yaliyokusudiwa, kwa jina la Yesu. Majira yaliyovurugwa, mfumo ulioharibiwa ili kunichelewesha, kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninageuza hayo majira, ninageuza huo mfumo kwa damu ya Yesu, nabatilisha hilo giza likawe nuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hilo giza likawe nuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninateka kila fikra iliyozuiwa, iliyokamatwa leo ikatii neno la Bwana katika jina la Yesu. Roho zozote za hatari, roho zozote za ajali, roho zozote za fedhea, za mateso, za aibu zilizojipanga kunizuia, roho ya udhaifu inayotumika kunizuia, roho ya uovu inayotumika kunizuia, watu wabaya wanaotumika kunizuia, kwa jina la Yesu ninajitenga leo, ninajitenga leo. Taarifa mbaya zinazotumika kunizuia, ninajitenga leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu kila mamlaka inayopambana, kitu chochote kilichopandikizwa kwenye safari yako na kinakuzuia, kitu chochote kilichopandikizwa kwenye safari yako ya mwaka huu, kwenye safari yako ya mwezi huu, chochote kilichopandikizwa na kinakuzuia, kinakuzuia, kinakuzuia. Reposeke repokorobosaka rapakorobo sandarabakoria, hicho kilichopandikizwa, hicho kilichopandikizwa, hicho kilichopandikizwa kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye mawazo, hiyo roho iliyosimama, hiyo elimu iliyo kinyume cha elimu ya Mungu ambayo imesimama ili kukuchelewesha, ili kuzuia hilo neno lililosemwa lisiwe halisi, ili kuzuia hilo neno lililosemwa lisiwe na matokeo. Leo kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu. Reposeke repokorobosaka randa rabakoria bakoria basaya. Ule uponyaji uliozuiwa ninauachilia ndani yako leo kwa jina la Yesu. Huo uzao uliocheleweshwa ninauachilia ndani yako leo kwa jina la Yesu. Hicho kibali kilichocheleweshwa ninakiachilia ndani yako leo kwa jina la Yesu. Hiyo nafasi iliyocheleweshwa katika jina la Yesu, hizo mali zilizocheleweshwa leo ninaziachilia ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rando reboseke repokorobosaka rapakoria basai koria bakoria reposeke repokorobosaya rende rebokoria basaka rapakorobosandarabakoriya. Baba, ninaita hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya msalaba imtetee mtoto wako atoke mahali ambapo amezuiwa, mahali ambapo afya yake imezuiwa, mahali ambapo watoto wake wamezuiwa, mahali ambapo kibali chake kimezuiwa, mahali ambapo nafasi yake imezuiwa. Hiyo roho inayopambana kumchelewesha leo kwa moto na damu ya Yesu, umesema hilo neno halitacheleweshwa tena, halitacheleweshwa tena, halitacheleweshwa tena, halitazuiwa tena. Roho za giza sikia, roho za uchawi sikia, madhabahu za uharibifu sikia. Hilo neno lililotamkwa kuhusu binti huyo, kuhusu kijana huyo, kuhusu mama huyo, kuhusu baba huyo, oh, halitachelewea tena, halitacheleweshwa tena, halitakawia tena. Rapakorobosaka repokoriandarabakoria repokoriandarabasaka rapakorobosandarabakoria ripokoriandarabakoria rapakorobosaka. Hiyo.
Hiyo biashara haitacheleweshwa tena, hiyo ajira haitacheleweshwa tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ndoa haitacheleweshwa tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, mafanikio hayatacheleweshwa tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kilichokawia, kila kilichozuiwa, damu